Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo, mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, wote wazima, hofu juu yako na mashaka,
Wapendao. Mimi kwa kweli nipo vizuri alhamdulillah.
alhamdulillah. Naam.
Hivi madam, uliwahi kupokea barua ukiwa shule kutoka kwa rafiki ama ndugu, ukaitwa pale mbele ya wengine ikasomwa pale na unapokea, iwe barua ama kadi?
Bahati yangu mbaya, yani mimi naonekana maskini nilikuwa sionekani, sijui sikuwahi kupewa, sikuwahi kutumiwa. Ila umenikumbusha mbali, kwa sababu kuna watu zao zilisomwa bwana. La haula, ilikuwa aibu sana.
Zilisomwa hadharani.
Mwalimu wetu bwana alikuwa anazisoma mstarini, unaitwa unatoka mbele, alafu anakuanza kukunanga viatu ni hivyo, umepokea barua hii.
Ndio.
Nashukuru Mungu, mashallahu. Kama Mungu alijua kwamba mimi sitodanganyika kirahisi, basi kuandikiwa bwana.
Na wengi ilikuwa ni watoto wa kike.
Nilistirika wengi sana, alafu barua zilikuwa zinatoka shule za boys bwana. Sasa inaonekana mimi nilikuwa sifahamiki, ambayo ilikuwa stara kwangu. Nashukuru Mungu nimestirika. Sasa ingekuwa saizi mtu yuko na video yangu bwana ipandisha pale. Leila naye aliitwa barua kutoka ng'ambo.
Aliitwa
Maana yule mwalimu leo ni siku ya kusoma barua kutoka ng'ambo. Au ndo anakuwaje? Ilikuwa kituko kweli. Mashallah, ilikuwa kituko sana. Lakini zile nyingine zile ukirudi nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa nikisoma mbali na nyumbani. Ukirudi nyumbani kama kawaida, wale wanaorusha mawe juu ya bati wako wengi.
Wanaotupa mchanga huko.
Sikia tu jiwe pama, sasa kumekucha.
Leila amerudi.
Siku zao zimefika, siku za tarawehi ndo mashallah. Mawe yanarushwa sana juu ya bati. Sasa ukisikia tu ya mwingine atakuwa nikija nitarusha mawili. Ujue ni mimi
Unajua huyo fulani huyo.
Kwa hiyo yakirushwa kila mtu asikilize amerushwa mangapi. Mama binti tukua wengi. Kwa hiyo sasa kila mtu asikiliza kodi yake. Yangu mimi kwa mawili, kuja moja si yangu. Sitoki. Ilikuwa vizuri, ilikuwa hakuna kushika simu ya mtu. Ilikuwa wepesi mpaka zilipokuja za kufungua. Wakumbuka zile simu za kufunua?
Za kufunua, kumbuka sana.
Zilipokuja zile pamoja na Philips ilipokuja sasa, ndo mashallah sasa ikawa wepesi, atoka watoka. Mwanzo kwa mawe tu. Sasa sema kumekucha nakwambia. Washarudi. Tumetoka mbali sana, hata sijui wako wapi wale wezi. Waliokuwa wanatudolaghai.
Na wale walikuwa ni wezi bwana.
Hata sijui walipo maskini. Kwa pamoja na sisi sote tulikuwa wezi. Sijui siku hizi wako wapi. Mwenyezi Mungu awajalie.
Amin.
Walitufurahisha, tulipata experience.
Kabisa kabisa.
Experience. Wajua alafu raha yake ilikuwa nini? Raha yake ni kwamba tulikuwa tukiibia. Yaani ukisurvive bila kukamatwa tu inakuwa tamu. Ukikamatwa tu excitement inakuisha. Sasa bwana, mambo huyu atakuwa na mkosi. Kwa nini tunakamatwa? Sasa yuko rafiki yangu mmoja alikamatwa yeye. Alikamatwa anaongea na simu usiku.
Ndio.
Sasa wajua kwao walikuwa wengi mabinti kama sisi. Mama yake akawa amejenga madabo deka. Wajua deka zile vitanda vya deka viko vitatu kwenye room moja. Kwa mabinti walikuwa sita, kitanda kimoja, deka mbili.
Mbili.
Kwa moja mpangwa pale, nyingine hapa, nyingine hapa. Sasa yeye dada zake wako kwenye deka nyingine. Yeye pamoja na Lastborn. Lastborn sasa yeye ndo alimchoma. Wajua yeye analala cha chini, Lastborn analala juu. Sasa kila kitaka kusinzia, simu yule anaongea. Wajua zile za kuongea saa 5 usiku mpaka asubuhi bure.
Nilikuwaga bure. Nakumbuka sana ule mtandao.
Ndo hizo.
Sasa hivi haupo, ulitutesa sana.
Maskini mashallah. Sasa yeye alivyokuwa akiongea alikuwa lazima aeke mguu juu ya chaga. Yaani ilikuwa ni pozi lake. Anaeka mguu juu ya chaga.
Sasa yeye alivyokuwa akiongea, kwanza alikuwa anamkera mwenzake kwa sababu anaweka mguu juu ya chaga kwa anaminya.
Juu ya chaga anaminya.
Namba moja. Namba mbili, alikuwa hajui kuongea kwa makisio kama wenzie.
Sauti isisikike.
Wenzake walikuwa hawasikiki. Lakini yeye sasa sauti yake mashallah hawezi kuicontrol.
Mm.
Kwa sasa mdogo wake akaa anakereka, asema nitamfanya nini mimi huyu ajue kama mimi jambo hili silitaki tena.
Mm. Mm.
Akamtegesha mamake, akamwambia wewe ukiona tu ifika saa 6 mama njoo.
Eh.
Utakuta ngoma iko moto kati.
Mm.
Mamake akaja bwana. Kaingia mpaka ndani kamkuta mtu kaeka mguu juu ya deka na mkono kauweka hapa kifuani. Na simu anaongea.
Afu na inawezekana kafumba macho hapo.
Anapiga kafunga na macho kama ulikuwepo.
Mm. Eh.
Amepiga zake pajama kama kawaida.
Mm. Eh.
Mama yake akawasha taa. Yeye hajajua kama taa imewaka.
Eh.
Akafumba zake macho aongea, yuko mbali anapigwa saundi.
Eh.
Akabebwa kutoka kwenye kile kitanda akashushwa chini na mama yake. Akaanza kuomba radhi, akamwambia la, leo hatukusamee.
Mm.
Kwanza tunataka huyo unaongea naye aje hapa hivi sasa.
Tumjue.
Akachukua simu, nakutaka uje hapa hivi sasa. Yule akakata simu haraka.
Eh, eh.
Alitolewa uwanjani. Wajua ile bomba ya kumwagia maji ile, ule mpira wa kumwaga, alimwagiwa na mpira mpaka alfajiri.
Mm. Eh, eh. Mpira ule. Ah, ah. Kwa hiyo hawajajali bili hapo ya maji.
Kwani zamani ilikuwa yaja nyingi, sasa ilikuwa haziji nyingi.
Eh.
Wengine hata ilikuwa bado hatujawekewa yale nini wanaita nini mita.
Mm, mm.
Zamani ilikuwa bado wengine walikuwa wanachukua maji ya chemchemo hayana mita.
Eh, mita. Mm.
Alikuwa alimwagiwa maji mpaka alfajiri, asema na kuandaa ili ikifika asubuhi uende ukiwa msafi. Sasa sisi tumekwenda madrasa, tunamwangalia mtu hatumwona.
Eh.
Mbona haji madrasa, ana nini leo?
Mm. Eh.
Maana yenyewe tuna mipango yetu, tukitoka madrasa tunaenda zetu kwenye viazi karai, tuchukue sasa ujumbe wa jioni, kwamba jioni ujumbe uko vipi.
Eh. Eh.
Sasa msubiri haji. Ha, mbona haji? Ndio sasa mdogo wake atufuata. Mnalo tu jambo gani? Ana baridi, mwili mzima una baridi, ndio anatupa kile kituko.
Mm.
Sasa mimi binamu yangu ambaye mimi na yeye rika sawa, akaniambia ndugu yangu leo tusijaribu. Inaweza kuta hawa wamepanga na sisi itakawa zamu yetu leo.
Mm. Mm.
Yalilishwa mawe sikio hatukutoka.
Mm.
Tukasema sisi tutokwe tukamatwe, hatukutoka.
Mm.
Ikaenda hivyo hivyo mpaka wote tukaingia uoga. Mawe yanarushwa we, hatutoki, hatutoki.
Mm. Mm.
Lakini wakubwa zetu walikuwa wakitoka, lakini sisi tulikata.
Eh.
Yani hapo mwenzetu alipowajibishwa sikumbuki kama nilitoka tena mpaka tukahama sasa.
Mm. Mm.
Tukawa tumeokoka, lakini vituko vilitokea maskini.
Eh. Sawa sawa. Madam
Lakini unajua tofauti yetu ni nini Mr. Hatib? Sisi yetu ilikuwa tofauti na vijana wa sasa.
tofauti.
Unaona, yani staili za sasa zilikuwa tofauti na za kwetu sisi.
Mm.
Sisi ilikuwa yani hatuendi mbali.
Mm.
Ilikuwa tu ni mazungumzo ya kucheka, wengine kupakizwa pikipiki au baiskeli mwende mkaanguke, mrudi nyumbani.
Mm.
Au kama hivyo mnanunuliwa viazi karai, mnavibonya bonya mnarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Ilikuwa yani yetu sisi michezo tu.
Mm.
Lakini sasa hivi watu wanapita mipaka, watu mpaka wanaenda kuikaa huko huko, watu wana mageto.
Mm.
Wajua sisi ilikuwa tunaenda, yani ukitukuta tumejaa wote kwa viazi, kwenye watu wanauza viazi.
Mm. Ah. Mm.
Starehe yetu pia wengine ilikuwa tunatembea tu.
Mm.
Wajua kuna Allahu Akbar. Nadhani akisikia hii atakumbuka.
Oh.
Tulikwenda kusindikiza mwenzetu.
Eh.
Wajua mwenzetu yeye azungumza mbele, sisi tuko nyuma. Sasa tupiga story.
Eh.
Yaani sisi raha yetu mkuzunguka ule mji.
Mm.
Ndio ilikuwa utundu wetu sisi.
Eh.
Wajua tulizunguka ule mji. Sasa wao wanasimama wanapiga story, sisi tuko nyuma na sisi nasi tuwasimama tupiga story.
Mm.
Wajua tuling'atwa na siafu.
Pale mliposimama.
Tuliposimama palikuwa na siafu.
Eh.
Sasa toba, mbona siafu? Sasa sisi ambao tuko nyuma na vijuba vyetu, la haula, ukimbia mbio. Jamani twendeni tukaoge jamani. Siafu, siafu zimetujaa mwili mzima. Kumbe pale tuliposimama bwana, pale ndo kuna kiwanda cha siafu.
Palikuwa na
Sasa huyo mwenzangu mpaka leo tukikaa kaa tuandikia na message, jamani siafu tu. Hatuna mbavu. Kwa hiyo ni sisi yetu ilikuwa ni kama hivyo, kuzunguka tu ule mji pale.
Eh.
Labda mamako asubuhi ataambiwa tu, mwanao jana usiku tulikuwa tunamuona na surura. Lakini hatukuwa na mengi maskini, hatukuwa na mengi zaidi ya hiyo kuzunguka.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa. Unatofautishaje enzi zenu na zama hizi sasa?
Yaani sasa hivi wajua mambo yako hadharani sana.
Mm.
Vitu viko hadharani halafu hakuna mipaka.
Mm.
Sasa sisi maskini tulikuwa yani kuna haya fulani hivi, halafu ilikuwa yani inajulikana mpaka jamaa wenyewe wanajuana kwamba fulani na fulani wao ni marafiki.
Mm. Eh. Mm.
Wajua wazazi wanayajua.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ikawa labda umekosewa adabu, wazazi wale wanafahamiana kwamba mtu yule anaweza kuchukuliwa hatua kwa sababu wajua kwamba hawa ni watu wa matani, walikuwa pamoja na matani na nini na nini.
Mm. Ndio.
Sasa mfano wangu mimi alikuwa anaitwa Majinun.
Mm.
Kwa tulikuwa tufahamiana kwamba huyu rafiki yake ni huyu. Sasa katika sasa ule urafiki hatukuwa na neno tofauti la hivi sasa lalojulikana.
Mm. Mm.
Hivi sasa watu wanaiita nini, wachumba.
Wachumba.
Sisi tulikuwa neno hilo hatulijui.
Mm.
Watu wa pembeni ndio walikuwa wakisema fulani mchumba wake ni fulani, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunajiona tu kama ni marafiki.
Fulani. Mm. Marafiki.
Sasa watu wa sasa hivi sasa, na ile pia kulikuwa kuna haya ya kwenda kwenye kificho, yani hamuwezi kwenda kwenye kificho saa zote mko, yani mko kijigrupu, unatembea kijigrupu.
Mm. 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 Mm.
Sasa watu wa sasa hivi wao wanataka faragha, lakini pia kuna kuwa na hisia ndani.
Mm.
Wajua sisi zamani ilikuwa tukipiga story, unaweza tu ukapiga story naye, ukapiga story na mwingine, ukapiga story na kakake.
Mm.
Yani hakuna zile kusema kwamba tuna emotion connection.
Mm. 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 Mm.
Hakuna. Na hatuna la ziada tulifanyalo zaidi ya kuzunguka, kunywa juisi za mua, na wengine walikuwa wakikata miwa wanatuletea miwa, wengine walikuwa wanaogopa, miwa migumu hatuwezi.
Mm.
Ama umekaa unaambiwa twende tukale viazi karai, twende tukanunua iskirimu, hivyo.
Mm.
Yaani ilikuwa ni vitu tu vya experience vya kujenga memory. Lakini vya sasa, vya sasa ni hatari.
Imekuwa shida sana.
Ukienda bichi ndo unastaajabu sana, kumbe huko ni bichi, mbona hapa pako wazi na watu wanafanya mambo haya?
Mm. Mm.
Basi nikushukuru tu Mungu.
Na nyakati zenu hamkuwa mna kwa nini mlikuwa mnaishia sehemu za wazi? Ni kutokana na nini hasa?
Yaani kwamba tulikuwa hatujui zaidi ya hivyo.
Eh.
Ilikuwa hatujui zaidi ya hivyo, yaani tulikuwa hatujui kwamba kuna namna ambayo tunaweza tukafanya ikawa faragha. Tulikuwa hatujui.
Mm.
Labda kwa sababu pia ya ushamba, maana pia mashallah hatukuzaliwa mijini tu, tumezaliwa katika maeneo visiwani huko, ilikuwa ni sehemu ambayo ustaarabu ule wa kimji mji ulikuwa hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona, la kwanza namba moja. Namba mbili ilikuwa pia ni watu ambao tuko nao madrasa.
Mm.
Na sasa unajua madrasa mukisoma, mukimaliza, mnapewa mawaidha. Kama sijui mambo haya kusogelea zina, sijui yafaa watu wameoana ama watu, yani tulikuwa tukichukuliwa watoto watoto.
Mm. Mm.
Hakuna mtu yote alikuwa akituona sisi ni watu wazima.
Mm. Mm.
Kwa sasa ilikuwa hata kufanya mambo yetu pia tulikuwa tukifanya na hofu hofu.
Mm. Sawa sawa. Madam, tunaona kwamba mtu anapokuwa na kazi ama akiwa na cheo fulani, kwa vyovyote vile anakuwa na marafiki wengi sana na kampani ambazo huwa hazikauki. Lakini mtu huyo anapokuwa amekosa cheo ama kazi husika, wale watu wote ambao walikuwa wanamzunguka, walikuwa wanamsifia, walikuwa ndio kampani zake na mambo mengine kama hayo, wote hutoroka. Hili linasababishwa na nini hasa?
Wajua watu wengi wanapenda, watu wengi hawakupendi wewe.
Mm.
Watu wengi wanakupenda na ulicho nacho.
Mm.
Wachache sana katika watu wengi wanakupenda kutokana na utu wako.
Mm.
Na ukigundua hilo hapo mapema, maisha yako yatakuwa marahisi sana.
Mm.
Hutofanya jambo lolote kuimpress watu au kuwafanya watu wakukubali au wakupende.
Mm. Mm.
Watu wengi wanapata sana depression wanapokosa pesa na maybe nafasi.
Mm.
Kwa sababu wanajiona kwamba wao hawana thamani kwa sababu wale watu hawapo karibu na wao tena.
Mm.
Lakini mimi nataka kuwatumia ujumbe watu hawa.
Mm.
Hamukosi thamani kwa sababu nyuki vipepeo wamepungua katika maua yenu.
Mm.
Munakosa thamani ikiwa mumeshindwa kuproduce yale maua.
Mm.
Kama umeproduce maua, yani kama una furaha, Hata nyuki wasipokuja haijalishi. Kwa sababu hutegemei nyuki ili wewe uweze kusurvive. Unategemea uhai wako ili wewe uweze kusurvive. Hata hivyo nyuki wakiwa wengi, yani zile company zikiwa nyingi, haziji kuleta lolote faida kwako zaidi ya kuchukua nani kwa ajili ya kutengeneza asali. Na ndivyo hivyo watu wakija kwako hawana faida yoyote kwako isipokuwa kuchukua manufaa, na mwisho wa siku hata hawezi kukufaa kwa yale manufaa waliochukua kutoka kwako. Watu wakipungua kwako, mimi naona kama ni faraja kwako, kwa sababu at least Mwenyezi Mungu amekujalia kuona watu kwa jicho la rohoni. Ku experience ukweli wa watu. Kuwa makini sana na watu ambao wako karibu na wewe ukiwa huna. Wale hasa ndo watu wako. Na watu ambao wanakaa standby kusikilizia kwamba lini utapata neema, alafu akupige simu washukuru Mungu kutokana na neema uliopata. Lakini ni watu wengi sana ambao wanaweza kutushangilia tukiwa pitch, maybe tunacheza au labda tuna perform. Ni watu wengi sana wanaweza kutushangilia. Lakini watu tukiwa tumekaa majeruhi, tuko benchi, wanaotushangilia ni wakina nani? Hakuna.
Hakuna.
Kuna mpiganaji mmoja hivi Muislamu, lakini alisema mimi nilishinda pambano. Nilikuta missed call 120. Lakini niliposhindwa pambano nilikuta missed call Ya nani wajua?
moja.
Mama yake.
Mama mkweli.
Akasema toka hapo ndipo nilipojua kwamba rafiki yangu wa kweli Ni nani?
ni mama.
Na mimi leo nawaambieni, siku zote kwanza nawafundisheni, hakuna atakayeweza kukufaa kwa dhati na kwa mapenzi zaidi ya damu yako. Mimi nikija katika maisha yako kama mke, nina sababu kwa nini nimekuchagua wewe, sikumchagua Haruni.
Ndio.
Siwezi tu kuolewa na wewe. Hata kama nikisema oh, nakupenda sana, oh sijui nini, lazima kuna kitu kimenileta kwako. Na ukikiangalia ni selfish. Yaani ni kitu cha ubinafsi. Sijui mrefu, sijui mweusi, sijui anapendeza. Zote hizo ni vitu vya kiselfish. Hakuna mtu yote anayeweza kuja kwenye maisha yako eti kwa kusema kwamba mimi nipo na wewe hata sijui nipo tu. Hata sijui kwa sababu gani nipo na wewe. Kila mtu yupo na wewe kwa sababu kuna kitu fulani atapata kutoka kwako. Either anategemea utampenda, utamheshimu, utamjali, si utamsaidia apate watoto, utasimamia watoto wake waende skuli, wasome vizuri, wakuite baba, uwepo present kama baba. Yani ni kitu cha exchange. Lakini only mama yako, sijui babako ni watu ambao wanakupenda wewe kwa jinsi ulivyo. Wawe tu baadaye wanataka uwape matumizi sijui nini. Lakini Afrika nzima ukishindwa maisha, una uwezo wa kurudi kwenye familia yako na ukaishi.
Sasa na kwa nini
Lakini leo utashindwa maisha, utafute msichana wa mjini umpate?
Ni ngumu.
Inawezekana. Naam.
Sasa na umesema kwamba hapo inatokana na faraja. Faraja inatoka wapi wakati unaona kabisa kwamba watu walikutumia? Yaani watu wakiwa wamekutenga mara baada ya kukutumia. Umetuambia hapa kwamba ukiona watu wamekukimbia, hiyo ikupe faraja. Faraja inatoka wapi katika mazingira kama hayo?
Kwa sababu wajua maisha ni kama vipindi vya wanahitaji hali ya hewa. Ni vipindi vya ni kama yani vipindi vya Vipindi vya wakati.
Masika na ama kiangazi.
Kuna masika, kuna kiangazi, kuna jua kali, kuna sijui vitu gani. Wanaita sijui summer, sijui winter. Wajua maisha ni kama hivyo. Huwezi kuwa na summer mwaka mzima. Kwamba mwaka mzima kuna joto, kuna furaha, mnaenda beach. Kuna siku zitakuwa mvua kali, kuna siku itakuwa baridi kali, kuna siku itakuwa kipupwe, upepo wa kukuchakaza. Sasa maisha yako yatakapoanza kupita katika hivyo vipindi vya hali ya hewa, maisha yako yakapita.
Ndio.
Maana yake ni kwamba utafika wakati wa summer.
Ndio. Nyakati hizo zitakuwepo pia.
Yaani wewe utakaposhuka kicheo, kiumaarufu, kipesa, ukishuka, wajua Mwenyezi Mungu atakupandisha tena kwa sababu alikupandisha na wala hukumuomba.
Ndio.
Kwa watakapoondoka, siku yako ya kupanda ikifika utajua upande na nani.
Si watakuwa shajifilter.
Ndio.
Wakirudi tu nawaambia, sawa jamani mmerudi, lakini mimi sasa hivi ni family man. My family, my people. All of you are just my fan. Nyinyi fan, nyinyi ni mashabiki tu. Sasa hivi watu wangu wa karibu ni familia yangu.
Na
Wale waliokuwa pamoja na mimi ndio watu wangu. Kwani huyo nani mwana masumbwi alifanya nini? Baada ya kushinda ile pambano, baada ya hapo mapambano yaliyofuatia yote alianza kushinda, kushinda, kushinda. Unajua sasa hivi ana rafiki yake nani? Mama yake na watoto wake na mke wake. Hana hata kampani. Akitoka anaenda kwa mama yake, akirudi anaenda kwa ndugu wa mke wake, akirudi anaenda msikitini. Sasa hivi yuko kwenye anazunguka anafanya dawa Afrika. Anasambaza dini. Anasema kuliko nikae na watu ambao watakuja kunigeuka, bora niunge neno la Mwenyezi Mungu. Huwezi kushuka milele, utapanda tu.
Na kwa nini inakuwa rahisi labda kama unakuwa na cheo maarufu fulani ama nini, yani chochote kile ambacho kimekufanya wewe labda ukawa ni maarufu kutokana na hicho ambacho unachokifanya. Ukifika katika ofisi wanakupokelea kwa haraka na kukuhudumia na mambo mengine kama hayo, lakini mara baada ya kushuka katika kile ambacho kilichokuwa kinakufanya uonekane kwenye jamii, wanakupoteza. Hata wale ambao ulikuwa ukiwapigia tu simu, yani kabla hata kama alikuwa anaongea na mtu mwingine atakata ili akusikilize wewe, lakini mara baada ya pale utapiga wewe na hata kurudia, hata kama ni wiki utapiga, wala hawezi kuipokea simu yako.
Watu wana hiyo tabia yani ya kuheshimu mtu kutokana na kitu anachomiliki. Wana tabia hiyo watu wote. Na kama nilivyokuambia, watu wote ni wabinafsi. Wanapenda kitu ambacho kitawapa benefit wao. Wanaamini kwa sababu wewe una jina, unajulikana, una uwezo, akikusaidia kuna siku na wewe utamsaidia. Sasa wewe kama huna, uko picha ya lolo, utamfaa kwa kipi? Kwa anaona mimi huyu wala siwezi kumfaa, hawezi kunifaa anytime soon, kwa nitamhudumia tu kawaida. Lakini pia jamii zetu zimetengeneza namna hiyo. Unaona kuna matabaka, sijui kuna VIP, japo mimi nawaita very interfering people. Kuna wengine sio wanajiita sijui VVIP. Kuna wengine sio wanajiita sijui vitu gani. Kwa hiyo yani jamii yenyewe ndio imetengeneza hawa watu. Lakini mimi sijali mtu yoyote isipokuwa nafsi yake na kauli yake. Ukisha contradict tu kwenye kauli yako, hata ukiwa unavaa t-shirt kila siku zimeandikwa VIP, kwenye macho yangu utakuwa mtu wa kawaida tu. Ukiandika, ukifanya jambo la mimi na ukakengeuka katika ahadi, huna thamani na mimi tena. Hata kama niwe nimekuamini, sio nimekuweka katika ngazi ya kwanza ya watu, ukifungua nafsi yangu na wakuta, nitakuondosha. Sipendi mtu ambaye hatimizi ahadi zake. Lakini pia napenda mtu mwenye tabia njema, hata kama akawa dhalili, lakini kama tabia yake imenyooka, nitamweka kwenye level ambayo nimeweka watu ambao natakiwa kujifunza kutoka kwao. Siangalii pesa, sijui nini. Lakini kitu kingine ambacho nimekiongeza hivi sasa ni fikra ya mtu. Mtu utamheshimu vipi ni kwa kuangalia fikra yake. Nini kinatoka kwenye kichwa chake.
Kivipi?
Kila akinyanyua mdomo wake analaumu watu. Sijui fulani hajaweza kunifanyia mimi jambo fulani. Sijui serikali imefanya kitu fulani. Sijui anasema mwingine anasema vipi, mimi watu hawanithamini, watu wananitumia. Kwa nini wewe unakiri mbele yangu kwamba wewe una udhaifu wa fikra namna hii? Inatakiwa unionyeshe kwamba wewe una akili. Kwa nini unataka kutumia akili yangu? Yaani mimi nina akili alafu wewe huna akili alafu unataka kuwa rafiki yangu. Sasa wewe uone kama utanitumia mimi tu, mimi sitofaidika kwako. Kwa kitu kingine ambacho nimekiongeza katika nyakati, katika harakati zangu hivi sasa ni mtu kapasiti yake ya kiakili. Anawezaje kupambanua mambo? Je, ni mtu wa lawama, ni mtu wa kusema watu, au ni mtu wa kulaumu, au ni mtu msengenyaji? Kwa nini wewe kwako ni una confidence ya kuwasema watu mbele yangu? Kwa nini? Ina maana hata mimi nikiwa mbali utanisema. Hii ni tabia yako mbaya. Na mimi kwa nini wewe nikusaidie kula nyama za ndugu zako walokufa? Kwa sababu usengenyaji ni mbaya sana kwenye dini yetu sisi. Kwanza tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kusema watu, Fuatilia fuatilia mambo ya watu. Mimi sitaki kuwa kwenye kikundi chochote cha kuwasema watu, isipokuwa kikundi cha watu wanajadili kesho tutafanya nini kwa ajili ya kukuza vipato vyetu, turejeshe furaha katika nyumba zetu, tukaondoka nyumbani wazazi wetu wafurahi, ama tuchangie katika kuleta mabadiliko katika sehemu ambayo tupo nchini kwetu, kwamba vijana fulani mashallah wamekufa lakini wameleta mabadiliko katika nchi yao, tunajivunia vijana hawa. Au vijana hawa ni vijana wa kupigwa mfano katika dini yetu ya Kiislamu. Vijana hawa mashallah wameleta harakati za watu kutumia akili, za watu kustaajabu, yani kutokana na uwepo wao. Sasa mimi hao ndo watu ambao nawapenda, yani napenda niwe karibu nao. Lakini watu wa kusema watu, watu wa kukosoa watu, watu wa kulaumu watu, watu wajua kusaidiwa. Unaweza ukasaidiwa, ni haki yako, lakini sio lazima. Mtu anaweza akaamua akusaidia au asikusaidie na uweze kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo watu hao mimi wananuzi sana, watu wa kusema kwamba kwa sababu kunisaidia we ni adui yangu. It was a favor. It was not even, haikuwa haki yako, ilikuwa ni furahi kukupa. Si kama ni haki yako nikupe. Si deni. Sio deni.
Sasa na kuna umuhimu wa kuwa na marafiki?
Muhimu.
Na utawapimaje kuwa ni marafiki? Sawa, tuanze kwenye umuhimu hapo.
Unatakiwa uwe na watu tu ambao mabadilishana mawazo. Sio marafiki pase, lakini utakiwa uwe na watu ambao mabadilishana mawazo, ambao fikra zenu zinaendana. Ye yuko thabiti upande fulani na wewe uko thabiti upande fulani. Kwa hiyo mwakutana mwajazana. Namba moja. Namba mbili, lazima uwe na watu ambao wanakufuatilia na kukuangalia. Ikiwa unakengeuka watakushtua. Lela, ulikuwa unafanya vizuri, lakini sasa hivi naona kama unakengeuka, hebu rudi nyuma kidogo, tafakari kwamba hapo tukwenda vipi. Naam.
Okay, sawa sawa. Na marafiki angalau wawe wangapi? Wingi wa marafiki ndio wewe kwamba una upendo sana. Nataka nijue hapa.
Sasa sijajua maana yako halisi ya marafiki iko vipi. Lakini kama unaweza ukawa nao kwa kadri utakavyoweza. Kama utaweza 10, lakini kumbuka hawa ni watu wako wa karibu. Rafiki hasa, sijui watu wanatumia criteria gani, lakini mashallah mimi sijui hata na marafiki wangapi. Na niko na watu ambao niko nao karibu sana, karibu miaka 15 sasa. Unajua ni watu ambao nimejuana nao toka udogo, sasa hao naweza nikawaita ni marafiki. Lakini watu ambao tunafahamiana niko nao wengi. Wengi sana. Wa kunishauri, wa kunisaidia kutoka hapa kwenda pengine. Wengine nimejuana nao kwenye kazi, wengine nimejuana nao katika kusoma, lakini wengine nimejuana nao katika shughuli tu ninazofanya. Bana, mimi naweza nikakusaidia fikra na ushauri sometime. Jamani shukrani sana. Jamani mimi nakupenda. Oh, hata mimi nakupenda jamani. Hivi umegundua mtu anaweza akakwambia nimekumiss na wewe ukasema nimekumiss pia na ukawa hujamiss.
Imekaa kinafiki sana eh?
Ni hatari sana. Hatari sana. Kama I'm fine. Hujambo, si jambo. Yani hiyo pia imekaa ya kihatari sana. Mimi unaweza kumjibu mtu hujambo akakujibu si jambo na wakati kumbe ni mgonjwa.
Sasa unatakiwa muulizaje?
Ni hawa wanaojibu.
Tatizo lipo kwa mjibuji.
Yeah. Kama umisi mtu sema sijakumisi. Kwani unaniambia I miss you too?
Hivi lazima umwambie kwamba sijakumisi ama umwambie asante?
Ukisema bora alo kupiga kirungu cha kichwa kuliko alikwambia asante. Kwa nini unasema?
Sasa baada kama
mtu anakutumia I miss you unamwambia eti
Au mwambie eti. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomwambia sijakumisi kama inauma zaidi.
Asante.
Au mtu ambaye umwambie kabisa sija.
I miss you. Unaweza ukamwambia fanya mpango basi tuonane. Kuliko kudanganya I miss you too au asante au si ukisema asante. Aise Mungu nashukuru sijai kuambiwa asante, lakini asante inauma.
Asante.
Hivyo asante inauma sana.
Au kuambiwa nakupenda alafu kasema asante. Alafu mtu akakwambia kwa hapo unamaanisha nini? Ukamwambia asante sana. Watu wanayapitia. Watu wanayapitia maskini, nikiwakumbuka hapo natamani niwatumie tu kajingo fulani hivi wewe nakasikiza huku analia machozi na
Na ukweli mchungu ni kwamba mtu ambaye unamwambia neno kama hilo na akakwambia asante ama akakwambia vyovyote vile, asikwambie miss you tu ama nini. Hii ni kwamba huyu mtu unajipendekeza kwake ama inakuwaje?
Sidhani hata kama ni kujipendekeza, ni kwamba wewe umeshindwa kusoma alama.
Alama za nyakati.
Umeshindwa kusoma alama, kwa hiyo yani umekuwa na kichwa kizito, kwa hiyo
Alama zenyewe si ndio hizo sasa, ni kama kujipendekeza, umejua.
yani sidhani kama ni kujipendekeza. Kujipendekeza naona neno zuri sana, lakini naona ni kama umekuwa Tomaso sana. Yani huku nje watu wanafurahia, yani kuambiwa asante au naona kama haijakaa sawa na level yako. Yani huko Mungu amekuumba kwa time nyingi. Kweli. Akatoa hadi na watu vitu vyenye maumbo ya ajabu, malaika na mashetani, jamani msujudieni huyu. Uje uambiwe asante nakupenda sana, siwezi kutamani ufikie asante. Asante ni kitu kibaya, Mungu wangu.
Lakini ukipewa zawadi ukisema asante ni kitu kizuri. Sasa asante inakuwaje kitu kibaya?
Lakini siwezi kutuma I miss you ukaniambia asante. Nakupenda sana.
Asante.
Ukaniambia asante au eti Ngumu sana. Ngumu sana.
Ngumu sana.
Ila unajua ukiwa busy wala utahangaika na haya mambo. Ukiwa unasoma kwa bidii, yani kila mwaka ukigraduate unachukua kozi nyingine, unaweza ukashangaa imepita time hujahangaika na mtu.
Lakini madam unafahamu kuna nyakati za mapumziko ukiwa unasoma, ukiwa unafanya, yani lazima kuna nyakati za mapumziko ambapo akili yako inahitaji kurefresh.
Yaani ukipumzika unaweza hata, yaani ukipumzika unaweza tu ukaenda kuogelea.
Eh?
Yaani ukiwa umepumzika kaogelee, pika chakula kula, angalia movie. Yaani ukiwa uko busy na mambo yako, unaweza tatua haya mambo ukaamua tu. Imagine kuandika ujumbe mrefu sana wenye mapenzi mazuri, alafu ukaambiwa okay au asante. Lakini pia watu wengine jamani, acheni kuwa slow sana. Yaani mkiona tu dalili fulani, chukua tu mabegi uondoke zako.
Moyo.
Unajua moyo wewe ndio unaomiliki, unaweza kuuforce ukafanya chochote unachotaka.
Ah.
Na kitu kingine ni kwamba wasichana, kwa nini hampendi watu wanaowapenda? Kwa nini hamwapendi hivi hawa vijana wanaowapenda? Sawa, moyo unaweza kuwa, lakini hebu enjoy tu na yani usicommit kwake, usiwe na commitment. Lakini hebu experience tu ilivyo raha kuliko kupelekwa. Yani huyu unapelekwa kama treni isiyokuwa na kichwa, yani unapelekwa sijui, lakini naona ni kama vile watu wanapata tabu sana ambazo wangeweza tu kuziepuka, wangeweza kuziepuka. Au unatumiwa message ya tulale saa 11. 11 jioni unatumiwa message haya basi tupumzike.
Hapo kuja kupiga simu baadaye unakuta mwenzako hajapumzika.
Hamna.
Anaongea na mwingine.
Hupigi.
Kuna wengine wanapiga
Ukija asubuhi kuangalia last scene unakuta saa 5:30 usiku.
bora hata ingekuwa saa 5, saa 8.
Asubuhi ukiamka. Maana wewe si kazi yako ni kuandika message za wewe, kazi yako ni kuanza mazungumzo. Wewe hutaki kuanza chochote, hutaki kuanza kilimo, hutaki kuanza biashara, unataka uanze mazungumzo na wanaume. Ah, basi ukiamka asubuhi unataka uanze sasa. Good morning my king, unakuta my king amelala saa 5:30 usiku. Ha, my king alikuwa wapi tena? Vitu vingi vya kijinga sijui, lakini watu labda wanapenda harakati, mi siwezi kuwazuia. Kila mtu awekeze anapoweza kuwekeza, lakini nadhani kilimo kinalipa zaidi kuliko haya mambo. Hata nimesikia biashara uvuvi iko vizuri na kuzamia snorkeling. Ah, ukienda huko baba utafurahi sana kuliko hizo. Achana nazo.
Kama unaona unapenda sana kuliko wenzio, inaonekana unatakiwa uje kwangu nikupe dawa.
Mm.
Njoo, therapist wako nipo.
Mm.
Utafurahi ukija, nitakupa chai, nitakubembeleza huku unakunywa chai na kuambia wewe ni wa thamani, watu wanakupenda, mimi pia nakupenda.
Mm.
Kunywa chai hii, labda utakuwa na trauma, ndio maana labda unapenda wasiokupenda.
Mm.
Kwa nini unapenda wasiokupenda?
Mm.
Unataka nikupe nini ili uache kupenda wasiokupenda? Nitakuongelesha maneno mazuri, maneno ya rohoni, nitakupa dawa mahususi.
Mm.
Hutopenda tena wasiokupenda. Utapenda tu watu wanaokupenda, na kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako utafurahia mapenzi na mahusiano, na inshallah utafurahia ndoa, utaifurahia.
Eh. Eh.
Kwa kama unasumbuliwa na shida ya kupenda usipopendwa, tafadhali njoo ofisini, njoo mimi nitakupa chai.
Mm. Mm.
Wallahi ukinywa ile chai hutotaka kupenda usipopendwa.
Sasa madam, asante sana.
Njoo.
Bila shaka hiyo chai ni chai tiba.
Ni chai tiba, Mr.
Mm.
Hatib. Ndio maana nikakwambia ukinywa huwezi kupenda usipopendwa.
Mm. Safi kabisa.
Tena kuna siku tu nitakupata wewe unywe.
Mm.
Japokuwa wewe huna matatizo hayo, ila nitakupa tu unywe kwa sababu hiyo chai inasaidia mambo mengi.
Kwa kweli. Mm.
Kukuwa na amani katika moyo wako, kuwa na utulivu.
Mm.
Kwa hiyo yani wewe utasahau kuhusu madhila. Itakuwa nafsi yako kwanza inasaidia kukuza maua katika moyo wako, kwamba harakati za kukasirika zitaondoka katika maisha yako.
Mm. Mm.
Siongei kama utani, hapa naongea kama therapist sasa.
Ni kweli, ni kweli. Mm.
Harakati za makasiriko, wasiwasi, kuumia kutaondoka katika moyo wako kwa sababu kwanza ina detox.
Mm.
Inatoa sumu na takasumu katika mwili wako kiasi kwamba ukikaa hivi ukifikiria, utakuwa unafikiria mazuri tu na neema tu na furaha tu.
Mm.
Utakuwa unatamani kila ukilala, nitamka saa ngapi niende kufurahi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usikate tamaa, mimi nipo. Na kama unavyoniona mimi nafurahi, sina wasiwasi.
Mm.
Hata wewe unaweza kuachieve.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana madam. Madam, kuna katika maisha tunapitia nyakati tofauti tofauti, na wakati mwingine mnatuambia tusikate tamaa na tuendelee kupambana licha ya magumu na changamoto tunazopitia. Lakini jinsi gani sasa tunaweza kukataa ule msukumo wa kusema hapa bana, mimi nimefika mwisho, hapa nimeshindwa. Namna gani tunaweza kushinda tabia hizi ambazo zimewacha wengi wakirudi nyuma zaidi na kukata tamaa katika maendeleo yao kila siku?
Nani mara nyingi anayekukatisha tamaa ni shetani.
Mm.
Na yeye huwa ana whisper au anakunong'oneza kwenye sikio kwamba huwezi. Waliopo kabla yako wameshindwa, huwezi kuweza.
Mm.
Hakuna mtu yote kwenye familia yako aliyotoboa na wewe huwezi kutoboa. Kwa hiyo huyu ni shetani namba moja. Namba mbili ni kujiwekea kiapo katika nafsi yako kwamba huyu anayeninong'oneza kuniambia maneno haya, mimi nita make sure kwamba napambana naye na ninamshinda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile iwe kama motivation kwako ya kufanya ili umshinde. Hiyo inakutosha kabisa kufanya.
Mm.
Kwa kuona kwamba huyu si ni adui ananiambia mimi niache, sasa mimi nataka nifanye nione itakuwaje.
Mm.
Ndio maana watu wanasema, watu wakisema kwamba wewe huwezi kufanikiwa, fanikiwa mara mbili na upige picha kwamba jamani, si mlisema mimi hapa sitofika, nimefika, mnasemaje?
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Sawa sawa. Na katika kuna watu katika familia huwa ni watu viongozi, ama katika kazi ni watu viongozi, kwa sababu haiwezekani wote mkawa katika level moja. Hata kama mkiwa katika level moja, lakini kuna wengine watakuwa viongozi na wengine mtakuwa wafuasi tu wa kufuata maelekezo yale ambao mnaopangiwa. Lakini kuna watu ambao wanakuwa ni viongozi lakini wakorofi, na kuna wafanyakazi wanakuwa kawaida lakini ni wakorofi kwa kiasi kikubwa. Ukorofi ni jambo ambalo linaoigwa ama ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu na kinaweza kuondoka?
Kuna mazingira mawili hilo jambo linaweza likawa linatokea.
Mm. Mm.
Kuna mtu ni mkorofi kama defense mechanism.
Mm.
Unamuona hivi kama ni mkorofi, lakini ni njia yake ya kujilinda kutokana na maumivu aliyopitia. Kwa unamuona kama mbona mwanamke ni mkali, mbona mwanamke kama ana misimamo, kwa sababu anajenga mipaka yake kutokana na maumivu aliyopitia huko mwanzo.
Ah. Ah. Ah.
Lakini mwingine ni mkorofi kwa sababu ni hila yake tu. Sasa huyu mkorofi kutokana na kwamba aliumizwa nyuma, Utakapokaa naye karibu, ndipo utakapogundua, kumbe huyu msichana yuko sweet hivi, lakini au huyu mwanaume kumbe wala sio mkali, ni watu wanasema ni mkali, au ni mkali kutokana na kwamba anajilinda mtu ambaye sio sahihi asimsogelee. Mimi nishakutana na watu wengi sana ambao watu wanasema huyu ni mkali, huyu ni mtu mwenye misimamo mikali, lakini ukiongea naye, ukiwa karibu naye, ni mtu ambaye anayejali kuliko mtu yote ambaye umewahi kukutana naye. Kwa hiyo katika ukali na huu tuseme kwamba watu kuwa tofauti na sisi ambavyo tunataka, mara nyingi inaweza ikawa sababu ni hizo mbili. Kama sababu ni hii ya kusema mtu anajilinda, mtu huyu unaweza ukaishi naye. Lakini kama mtu akawa ni hila yake sasa, yani yeye ni mkali au ni mkorofi kama hila, ni mgonjwa, inabidi aende akamwone therapist. Kwa sababu Mwenyezi Mungu au hii dunia, watu kama wewe sio watu wa kawaida. Ni watu ambao tunasema kwamba muna tabia zenu ziko nje ya kawaida. Kwa kama mtu kitu chochote unachokifanya kiko nje ya kawaida, maana yake ni kwamba unahitaji matibabu au usaidizi. Lazima wewe uwe humble. Kwa nini wewe haupo humble? Unajaribu kutuma ujumbe gani? Ina maana either unaumwa tukusaidie upate matibabu, au uamue kwamba unataka kubaki hivyo hivyo mpaka lini. Naam.
Sawa sawa. Na hili la kuamua kwamba unataka kubaki mpaka lini ni sahihi sasa?
Watu wengine hawapendi kuwa na kampani ya watu, hawapendi marafiki, kwa wanataka wabaki hivyo hivyo na tabia zao kwa kadri watakavyotaka. Kwa unaweza ukawaacha, ikiwemo kuwatenga au kuwaacha watafute watu ambao watakuwa wote ni wakorofi. Wajua wakiwa wote wakorofi ni raha, kwa sababu vikiamka huko wanaweza hata pia wakapigana, watafurahi wenyewe kwa sababu ndo starehe zao, wanapenda vurugu. Lakini sasa kama mtu akiwa amekwambia yeye anataka kubaki hivyo hivyo, hataki kubadilika, inakuwa wepesi kwako wewe unaotaka amani kwamba utaenda kutafuta mwenye amani mwenzio. Unajua Misati, kuna watu wanakosea sana kwenye maombi. Mfano, unaomba Mwenyezi Mungu akujalie rehema. Anasema Mungu nipe amani na utulivu. Dua nzuri sana. Kazini kwako unaiba. Wewe ni mwizi kazini. Hela unapewa ufanye hivyo, unazipitisha huko. Kwa sababu umemwomba Mwenyezi Mungu akupe amani na utulivu, anafanya ugundulike kutokana na ule wizi.
Ndio.
Wajua wizi kugundulika, utahukumiwa, kama nkufukuzwa utafukuzwa, utakuwa na amani. Sawa? Sasa yeye akishaona kwamba anataka kugundulika, anaanza kutafuta njia za kishetani za kuficha ile amani na utulivu Mungu anataka kumletea. Sasa tunaulizana, umeomba dua ya nini kama hutaki Mungu aingilie kati kusafisha magugu yaliyopo katika tabia zako? Mtu mwingine anaomba, Mungu naomba unijalie mume mwenye heri na mimi. Unakutana na Hamadi, Hamadi anakufanyia vituko. Kuliko umwache Hamadi, vile vituko ni jibu la Mungu kukuletea amani na utulivu katika maisha yako.
Ndio.
Kuliko uachane na Hamadi, unatafuta njia za kuendelea kuishi na Hamadi. Sasa wewe uko sure kweli hayo unayoomba ndio unayoyataka katika maisha yako? Mbona una confuse mambo mengi? Unataka amani na utulivu. Amani na utulivu yakitokea katika maisha yako hutaki, unataka kuendelea kuishi navyo. Saa nyingine mtu anaweza akakuacha. Sababu zinaweza zikawa mbili. Sababu za kimungu lakini zinaweza zikawa mbili. Namba moja, Mungu ameona huyu mtu akifanya vitu ambavyo wewe hukuviona. Kwa anajaribu kukulinda na maneno yaliyoongelewa ikiwa wewe haupo. Kwa wewe chukua kama msaada wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Namba moja. Namba mbili, Mungu ameona kwamba huyu mtu wewe umemuweka kama chanzo chako cha ibada. Yaani umemsahau Mwenyezi Mungu, humwabudu tena, unamwabudu huyu mtu. Sasa ili kukuepusha we na shirki, huwezi kulala mpaka akupigie, sijui chakula hakipiti mpaka muongee, sijui huna amani ya nafsi yako, kila saa moyo unaenda mbio kama farasi kwa sababu hajakutafuta. Sasa Mwenyezi Mungu anaona mbona huyu anaingia kwenye shirki, kumweka mtu mwingine awe important kwenye maisha yake kuliko mimi ambaye Nimemuumba.
Mm.
Kwa Mwenyezi Mungu anamuondoa huyu mtu katika maisha yako ili usije ukafikia hatua ya shirki.
Mm. Mm.
Usije ukaanza kumu-idolize huyu mtu.
Mm.
Sasa wewe huelewi, unapambana hadi unaswali kiamu laili, Mungu amrudishe mtu ambaye anataka kukutoa kwenye rehema yake.
Mm.
Ili huyu mtu eti, oh Mungu nijalie huyu mtu asiniache kwa sababu nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Hujui yale ni matusi. Wewe unaona kama ni dua.
Mm.
Na mtu yoyote katika hii dunia anayekufanya kwamba unabidi we kumweka mbele kuliko unavyoweka Mwenyezi Mungu, anakupeleka kwenye shirki.
Mm.
Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu gani wewe nafsi, baada ya nafsi ni Mungu ujue. Hakuna connection nyingine baada ya nafsi.
Mm.
Ni Mungu na wewe tu.
Mm.
Kama baada ya nafsi ni Mungu, kwa nini baada ya nafsi ni fulani?
Mm.
Kwa nini wewe usingizi unaruka fulani asipokupigia?
Mm.
Ina maana umeshaanza kuingia kwenye shirki.
Mm.
Ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Na yeye amesemaje? Si kuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa nini muabudu Mungu na abudu mtu?
Mm.
Kuna mtu siku yake inakuwa mbaya kabisa kama huyo mtu wake hajamtafuta.
Mm.
Hata sisi anaongea na sisi, anatuambia leo nimeamka vibaya, mtu asiniguse.
Mm.
Je, una habari wewe unaelekea kwenye shirki? Mtu mwingine anaona dalili zote za hatari.
Mm.
Yaani amechukua keri.
Mm.
Wanaita nini ile keri siku hizi? Kirikuu. Amejaza red flag ndani ya kirikuu. Dalili za hatari za huyo Hamadi ziko humo ndani ya kirikuu. Anasemaje? Dalili za hatari nimeziona, lakini nataka uthibitisho.
Nataka uthibitisho.
Sasa namuuliza, kirikuu kwa siku unalipa bei gani?
Mm. Mm.
Anaambia kwa kirikuu kwa siku nalipa kwa kukosa usingizi, kwa moyo wangu kwenda kasi na kulipuka kila saa.
Mm. Mm.
Namuuliza, haya malipo yana worth it? Is it worth it? Yani hii gharama unayoitumia kutunza hichi kirikuu chako cha red flag ni sahihi kwa maisha yako?
Mm. Mm. Mm.
Ukienda tukakwambia una moyo mkubwa kwa ajili ya mabujubuju kwenye moyo, kila saa moyo unapasuka, kila saa moyo unaenda mbio, utamlaumu nani?
Mm.
Unahisi operation ya moyo ni shilingi ngapi? Yaani huyu moyo wenyewe watu wanasema ni kifaa, yani ni organ ghali zaidi duniani, lakini wewe unampa mtu ambaye hata hajui jioni atakula nini.
Mm. Mm.
Kweli?
Mm.
Kweli wewe una deserve kupata hii organ ya Mwenyezi Mungu? Kazi yako iwe ni kukusanya red flag unajaza kwenye kirikuu, kutwa nzima unazunguka nacho.
Mm.
Umekusanya red flag namba 1, 2 mpaka ya 7. Huyu mtu amekusaliti, umemsamehe mara ya kwanza, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu watoto wakisema siku ya Christmas wanamsubiri Santa, unawashangaa.
Mm.
Wewe umemkubali ex wako mara 6 kwa kukusaliti.
Mm.
Watoto wanaamini Santa, kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu amini anachotaka. Usiwacheke watoto kwa kuamini kuna Santa, na kati wewe unampokea mtu wako msaliti mara 10 sasa. Na mtu atakuheshimuje na kati amekusaliti zaidi ya mara 3?
Mm.
Zote nakwambia nitabadilika, na wewe unamchukua unamkubali.
Mm.
Sasa ni kweli nakuomba tubadilike kwa ajili ya familia yetu.
Mm.
Familia gani? Angekuwa anajua hiyo ni familia, angeenda kushare siri zake za kimwili na nafsi na mtu mwingine. Wewe unadhani huyu anajali kuhusu familia?
Mm.
Atasubutu kuleta maradhi kwenye familia kama kweli hii anaiona ni familia?
Mm.
Oh, mimi nimeona red flag zote lakini nataka tu nipate uthibitisho.
Mm.
Unataka kithibitisho gani? Asimame kwenye muhadhara aseme wallahi mimi ni mwizi, mimi ni msaliti. Ndio unachotaka?
Mm.
Saa nyingine mtu alishakuacha zamani.
Mm.
Hawezi kukuambia kama mimi Maridhia wewe sikuhitaji tena.
Mm.
Kwa hiyo nitakupiga matukio Maridhia mpaka utafute mwenyewe tiketi ya raha leo uondoke. Hutaki kuona. Unasema hapana, nataka athibitishe.
Eh.
Wewe unahisi hawa huku wanaopendwa kadhati, unafikiri hawa watu wao hawafanyi vituko hivyo?
Mm. Mm.
Wanafanya, lakini wana make sure vimefichwa.
Si ndio Mr. Hatib? Au ni uongo mimi nawaonea wanaume?
Ni kweli.
Kwa nini wenzako sisi tunafichwa? Kwa nini wewe unaonyeshwa hadharani? Kwa nini sisi hatujui kukamata? Kwa nafikiri sisi hatujui kama vinaendelea, lakini hatujui hata tutafute mwaka mzima hatuvipati. Tunatafuta we. Hata vikiandikwa kwenye mtandao hela inalipwa vinafutwa. Kwa nini vyako vipo? Kwa nini vyako unavikuta? Yaani unatakiwa ujiulize. Kwani watoto wanasema wanaume wote ni wahuni. Ndio ni wahuni, lakini kwa nini wetu sisi hatuwakamati? Kwa nini wako wewe unamkamata? Ina maana anataka uone, kwa sababu amefanya nini? Amesha salimu amri. Anataka uondoke zako kimya kimya bila mlio, lakini wewe bado tu. Kuna mtu alisalitiwa kwenye mtandao, tuliona amesalitiwa mpaka mwanaume akaamua ahame, maana ninakusaliti uniache hutaki, basi mimi naondoka. Mwanaume akahama, akahamia huko mpango wa kando. Eti mwanamume alivyohamia mpango wa kando, wajua alimfuata.
We.
Nimekuja kuchukua mume wangu. Mume anamwambia mume gani? Aibu kiasi gani? Ana jina zuri, mashallah, mzuri.
Lakini si ndio ujasiri madam?
Nimekuja kuchukua mume wangu. Sasa yule mpango wa kando amuuliza, umempoteza wapi? Sisi sote tulikuwa tunaangalia, sote tulikuwa tuna hasira. Mmoja katika mwenzetu eti alikuwa amekunja ngumi, jamani ningempiga ngumi. Wewe yupo kwenye TV huko. Nimekuja kuchukua mume wangu. Yule mpango wa kando akamuuliza, ulimwacha wapi? Na mpango wa kando anajibu. Wana majibu mashallah, unaweza ukatafuta sehemu kwanza uheme. Wewe kwani huyu mume ulimwacha wapi? Asema nimeambiwa uko naye. Asema haya, ngoja muite, aseme kama yupo tayari kuondoka na bebe. Bwana akaitwa. Akasema baby, huyu mtu amekuja hapa kufanyaje? Asema amekuja kukuchukua. Mimi niende wapi? Mimi siendi popote, mimi niko na wewe. Mimi niko na wewe. Mume wangu turudi nyumbani. Watoto gani? Waambie baba yao sasa hivi anapumzika. Baba yao sasa hivi yuko wapi?
Yupo mapumzikoni.
Gani? Eti akagoma kutoka. Eti mimi sitoki mpaka tuondoke sote. Alipigwa. Alitolewa na mateke nje. Sasa kwa nini umekuwa kipofu unakusanya red flag ujaza kwenye tipa? Kwa nini? Sikiliza kwa makini mtu akifanya vituko. Kwa nini huyu ameruhusu mimi nione? Kwani huyu ni peke yake mji huu afanyaye mambo haya? Kwa nini wenzake havionekani? Mimi nataka nithibitishie. Haya sasa umemfuata kwenda kumchukua, unaulizwa umemwacha wapi? Kwani umemsahau stendi au umemsahau katika kikundi cha kusubiria watu magari yaje? Kwa hiyo ni vitu tu. Wallahi natamani watu wote maskini wangepona maskini. Oh. Ni huruma maskini Mr. Hatib, ni huruma. Kwenda kutafuta mwanaume kwa mpango wa kando. Umevua moyo wako wote umeuvaa kwa miguu kama ndala. Chukua moyo umeukata kati kwa kati umeuvaa kama kanda mbili, uenda kutafuta bwana kwa mpango wa kando. Nimekuja kumchukua mume wangu. Ala, ulimpoteza. Umemwacha wapi?
Hatari sana. Madam, kwa nini maisha ya watu maarufu watu maarufu hawapendi sana kuoana wao kwa wao wenye umaarufu, lakini hutafuta watu ambao hawana umaarufu kwa ajili ya kufunga nao ndoa?
Nadhani ni machaguo ya mtu binafsi, kuangalia kwamba labda huyu atakuwa hana time kama mimi ratiba zangu zilivyo ngumu, na yeye labda ratiba zake zitakuwa ngumu. Kwa hiyo nataka mtu ambaye yuko flexible, nikiwa niko free tuweza kukutana kati kwa kati. Namba moja. Namba mbili, kule katika ule I mean hiyo showbiz au hizo entertainment, unakuwa humuoni mtu mwenye akili, yani ambaye yuko pure. Watu wote washa labda dhulumika, watu wengine washajiingiza katika mirengo ambayo sio. Kwa hiyo unaona mbona hapa mimi siwezi kupata mke au mume. Ngoja niangalie nje ya box tapata nani. Lakini mwingine anaweza kaa anapenda tu kwamba mimi napenda, mimi sawa niko hivi, lakini nataka mtu nerd, mtu engineer fulani huko Amekaa mahali ametulia, asiwe yuko busy tu na data, siku nyingine yuko busy huko na mambo yake. Hatakuwa na time na mambo mengine isipokuwa familia, kazi na mimi. Kwa watu wengine wako hivyo tu. Inategemea na preferences za watu binafsi. Lakini watu wengine nao ndio hivyo kwamba anajaribu kuweka mambo yake yawe siri. Kwa kuwa na mwenzake katika umaarufu, anahofia baadhi ya taarifa zake atashindwa kuzicontrol. Atashindwa kucontrol.
Sasa madam, tunajua pia licha ya hayo yote kuna masuala ya mitandao hivi sasa na dunia ipo huko. Kuna watu wengine huwa wanaposti familia, wanaposti watoto wao mitandaoni na watu wanaona, na wameenda mbali zaidi, hususan wanawake. Mpaka hivi sasa mtu akiwa mjamzito anaposti na tumbo kabisa. Tunaona hata ambavyo hatukuwa tunatakiwa kuviona wakati mwingine. Kufanya hivi kuna athari gani hususani kwa mtoto, bora hata kwa mtu mzima, labda uliamua mwenyewe ukiwa na akili zako timamu, lakini kumwonyesha mtoto mtandaoni ngali akiwa mdogo, kuna athari gani ambazo zinaweza zikamtokea? Je, ni sahihi ama ni mtazamo huru tu?
Nadhani watu wanaangalia matarajio yao binafsi na nini wanachotafuta wakiwa wanaposti, wanatafuta nini, kuthibitisha nini, hivyo. Lakini namba mbili ni wakumbushe tu kwamba mtoto anaweza kukushtaki. Kwa hiyo kumweka hadharani kwamba mimi nataka nimshtaki mamangu na babangu, kwa nini waliniweka hadharani? Wanilipe fidia ya kuniweka hadharani. Lakini pia nyingine ni kwamba mtoto wenu yuko kwenye hatari ya kufanyiwa bullying ya mtandao. Internet bullying is real na ni mambo ambayo yanawaumiza sana watu. Kama unaweza kuprotect watu wako, ni bora ukawaweka kando. Unaweza ukaweka mambo yako, labda experience, ukapiga picha wali, ukaweka wali. Si lazima upige picha aliopika wali au alionunua wali. Kila mtu anafahamu kwamba tukifika umri fulani tunakuwa lazima tunakuwa na mume, mke au watoto. Hakuna haja ya kuthibitisha kwamba unaye kweli au huna kweli. Unaona? Kama huna utajulikana tu, watu wakikuona watajua tu, huyu hana, huyu nywele hizi, huyu hana mtu, yuko peke yake huyu. Au hivi anavyotembea tembea huyu hawezi kuwa naye. Au pete mkono wake mbona uko wazi, huyu hana. Kwa hiyo mimi nadhani kama huna itajulikana, na kama unaye pia itajulikana.
Itajulikana.
Lakini mimi kwa fikra yangu naona si lazima sana kuweka watu hadharani kama hawajataka. Wengine wanaweza kuwa wanataka, bwana unakuona unaongeongea sana, leo nataka uniweke mkono ili watu wajue kwamba wewe upo na mimi. Weka mkono bwana. Leo hatulali hapa mpaka uniweke mkono wangu uposti pale na aya ijulikane kama wewe mimi niko na wewe.
Na watu watajua.
Au ukiwa unaongea nataka nitokee nyuma huko niwe nakuuliza maswali bwana, ili watu wajue kama watu wengine mashallah wana mapenzi na wivu mkali. Kwa hiyo wanataka uthibitishe kwamba upo naye. Unaona, kwa hiyo inategemea. Mwingine anaweza kawa hataki kufanya, lakini yule aliye naye anataka athibitishiwe. Bwana yeye, ili kufunga mlango wa mimi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuchukua, sema upo na mimi. Kwa hiyo nadhani hiyo inakuwa ni kila mtu, lakini haipendezi nadhani. Hasa hasa wanawake kuweka tumbo hadharani. Sidhani kama ni jambo la mila na tamaduni zetu. Na provided kwamba kuna watu wengi wanahangaika hawajapata tumbo. So hakuna haja ya kuwafanya wajisikie kwamba wao wamekosa. Kwa sababu wao wamekosa, si kama labda kuna kitu walichofanya kumuudhi Mwenyezi Mungu mpaka wakakosa. Wewe ni mtihani, kupata na kukosa zote ni mitihani. Kwa hiyo nadhani uende tu taratibu kwenye rehema ambazo Mungu anazokupa. Nenda taratibu tu. Usijaribu kuthibitishia watu kwamba nimepata, ndiyo nimepata, niko sawa. Usijaribu.
Na hii kwa mfano kama kuweka vitu mitandaoni, kwa mfano kama hivyo kuposti labda tumbo ama kuposti wakati mwingine maungo yako yote, yana athari gani hususan kwa watoto wako wajao?
Unaweza watu wakawaonyesha wakiwa skuli, huyu mamako, hii ndio ilikuwa mimba yako kumbe. Labda ana disformalities, kuna mahali hajapendeza vizuri, labda kuna rangi tofauti na rangi ambayo watu wanaijua, so akaanza kubuliwa pale pale. Ana tumbo kubwa sana, ana sijui kitu gani kikubwa sana, maana binadamu unawajua, lazima watakutafutia Vijisababu uonekane kwamba hufai. So inaweza ikamwathiri mtoto au ikawa mbinu ya yeye kupigwa bullying shuleni. Kwanza mama yako anajiweka wazi mtandaoni.
Katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na vitu pia ambavyo vinavyotufurahisha na tunakutana na vitu ambavyo pia vinavyotuchukiza. Lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia maisha ya mtandao hivi sasa, vingi vinavyoonyeshwa ni vitu vizuri tu na hawaonyeshi vitu vibaya. Nataka tu kujua kwamba mtandao umechagua kuonyesha mambo mazuri pekee, na kwa nini watu wanakuwa wanaonyesha mambo mazuri pekee na hawaonyeshi pia, ukiangalia uhalisia wa kile wanachokionyesha?
Mtandao Mr. Hatibu ni movie. Lazima nikati sini ambazo nimekosea, sijatoka vizuri, mwanga haupo. Siwezi kuposti kitu ambacho sio kizuri unless nataka kuchekesha. Kwa hiyo usije ukategemea eti point yako ya direction eti ni kuangalia mtandao, utapotea. Au si reference yako ni mtandao, utapotea. Mimi mwenyewe nikiwa siruki live, niko very careful neno gani ninaloongea. Sababu wewe ndo uende ukaangalie pale useme, ah, basi haya ndo maisha na mimi nataka kuishi. Uongo. Usiangalie hata siku moja mtandao kama sehemu ya wewe unatakiwa kukaa. Au eti sijui wewe na bwenzi wako mnatakiwa mpendane kama kwenye mtandao, utapotea, utapotea. Au kwa sababu eti kwenye mtandao mwenzi wako amemfollow mtu fulani, basi hiyo ndio idefine kwamba huyu hanihitaji, anamtaka yule. Kwanza aghalabu hata akaweza kumpata, anaweza hata asimpate. Unapata pressure ya bure. Usiweke mambo hayo kama maanani, usichukulie maanani. Wala ukaona eti watu wanapendana, watu wanapelekeana maua, ukajua ndo kila siku watu wanapelekeana maua. Kwenye ground mambo ni tofauti sana. Field mambo ni tofauti sana. Inaweza kawa hata amejinunulia maua, nani ajuae? Inaweza kawa hata amepewa pesa, kumbe ni zake za kwenda kulipia belo, sijui belo, sijui balo lake la nguo za mtumba za ingia huko, akasema nimepewa. Watu wanajua kutengeneza skit. Sasa wewe uende ukagombane zako na Jumaa, mwambie, oh Jumaa wewe hujawaipo kunipa pesa mimi. Wenzangu wanapewa pesa. Ukaachana na kijana wako mwema mstaarabu kwa sababu ya vijana unaowaona wako kwenye mtandao wenye hela za fasta. Haya, wewe tu sasa.
Madam, unatakiwa umchukie yupi kati ya huyo? Umchukie aliyekunyima au umchukie mtu aliyekuahidi?
Mimi sina chuki na mtu yoyote hapo, lakini kwa ushauri wangu nakushauri pia usichukie mtu yoyote. Wote alokunyima, alokuahidi, wote hawana mamlaka yoyote kwako ya kukusaidia. So lazima wapende wakupe, wasipopenda pia wasikupe. Kwanza hutakiwi kumtegemea mtu namna hiyo hadi unamkabidhi chuki. Yaani mimi nimekosa kazi ya kufanyia chuki yangu nikuchukie wewe. Sichukia vitu vingine. Siwezi kuchukia mtu.
Na kuna athari juu ya hili.
Kwa sababu kwanza unajua anayeumia siku zote ni mwenye chuki, eh? Aliyechukiwa wala hana habari. Mwanzo hata sijui kama unanichukia. Wewe ndo unalo moyoni kila siku, simpendi Leila, simpendi Leila. Moyo wako zidi kunyua. Simpendi Leila. Leila niko zangu nimelala. Nikipata tiketi pia nasafiri. Wewe unanichukia maskini. Kila siku siku moyo wako unazidi kujikunja. Chuki na wewe, chuki na wewe. Moyo unaingia doa jeusi. Chuki. Ukimaliza kunichukia mimi, ukichoka unamtafuta Hatibu naye, unamchukia. Yusuf, Yusuf uko wapi? Nataka nikuchukie. Chuki inamuumiza aloibeba. Kwa sababu kwanza wewe ndo unajua wanchukia. Mimi sina habari maskini. Mwanzo tena natafuta zangu ukwaju ninywe. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe tu. Si ruhusu mimi mtu yoyote umpe nguvu na nafasi na maishani mwako namna hiyo mpaka ufikie hatua useme, mimi fulani simpendi namchukia. Usiruhusu mtu akawa na influence namna hiyo katika maisha yako. Hata huyo shetani usimchukie, achana naye. Mwanzo hana lolote. Kama sio wewe wala hana lolote. Kwa hiyo usichukie mtu yoyote. Wewe ishi zako kama maji. Imekuja beseni utakuwa round. Imekuja glass utakuwa mrefu. Imekuja kijiko utakuwa kama kijiko. Yaani wewe occupy space kutokana na sehemu ulipo. Ndio uzuri wa maji.
Ukiniweka kwenye chombo cheusi nitaonekana kama mweusi. Ukiniweka chombo cha bluu nitaonekana kama bluu. Nikiwa baharini nitakuwa na chumvi. Nikiwa ziwani nitakuwa nimepoa. Yaani maji no stress. Ukinichemsha nitatoka mvuke. Ukinigandisha nitakuwa ice. Sina neno na wewe. Lakini ukinizidi, ukinikera, nitakusomba.
Tena.
Maji nini? Maji ukiingia ovyo yanakuondoka na wewe.
Yanaondoka na
Ndio hivyo. Ukiniingia vibaya naondoka na wewe. Kuondoka na wewe nini? Hautokumbukwa hata. Maana yake ni nini? Sikuweki mimi kwenye tumbo langu na kutema. Ndo maji. Maji toka lini mtu akazama akabaki majini? Mtu akizama anatupwa. Na ndo wewe, mtu amekuudhi, usimweke kwenye moyo wako, fulani kaniuzi, mtupe aende akauziwe tu wengine.
Sasa madam, wakati muda wetu unatutupa mkono kweli kweli, hebu tuangalie. Kuna watu huwa wanapoteza kazi na wengine wanapoteza mali. Hivi vitu vyote vinauma, asikudanganye mtu. Ni kama tu vile msiba kwamba usikie kwa mtu msiba, usikie kwa jirani. Wakati mwingine ndo hata utapata muda wa kujipara, sijui ndo kujipura na vitu vingine kama hivyo. Lakini msiba ukiwa kwako, ni kitu ambacho kinachouma kweli kweli. Wanaopoteza kazi ama mali wanatakiwa kuishi maisha gani katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia?
Mali ni ya Mungu. Na ulipoteza kwa sababu either ya tamaa au imerudi kwa mwenyewe. Kaa naye chini mwambie, au tubu, au na vilio vya watu omba misamaha. Kaa chini tu vizuri tu. Hakuna mtu yote anaenda kwa Mungu kuomba kitu akarudi hivyo hivyo. Na ukiona amekupa ujue kuna kitu anakuepusha nacho. Kwanza wewe ulikuwa huchoki, simu yako ilivyokuwa inaita. Simu ilikuwa inaita kama haisi za stand. Pi, pi, ukikata hii inaingia hii kwa kuombwa. Pumzika. Mradi una hela ya kula, pumzika. Pumzika zako tu, mengi atakuepuka. Utaondolewa kwenye kikundi cha watu wanaotoa sadaka, utaondolewa. Itabidi wewe ndo tukupe sadaka. Kwa pumzika zako tu. Na wala eti hiyo haidefine kwamba eti wewe huna thamani tena eti kwa sababu huna mali. Tunaokupenda tunakupenda tu, uwe nacho usiwe nacho, sisi tunakupenda tu. Kwa sababu kwetu una matumizi mengi tofauti na matumizi ukiwa na pesa. Kwa wewe shukuru Mungu, mrudi kwa Mwenyezi Mungu, mwambie mimi naogopa nitaingia kwenye shimo, confidence yangu inashuka kwa sababu ya kukosa mali. Nipe mali Mola wangu, watu walionifanyia fitina wajue kwamba we ni Mola wangu, au nirudishie nafasi yangu, watu walionifanyia fitina wajue mimi wewe ndo mtu wangu. Ushafahamu? Lakini pia kama kuna watu umewauzi, nenda ukaombe radhi. Saa nyingine ni machozi ya watu, saa nyingine ni watu wamekunja fundo nafsi zao, kwa hiyo wanakuwa hawana furaha na wewe, nenda ukaombe radhi. Lakini angalia, labda wakati uko na mali uliinajisi kidogo. Angalia namna gani unaweza kuitoharisha mali yako, labda mzinifu ajabu, ulikuwa mwizi, umedhulumu, umekula mali ya watu ya yatima, mali ya majane, mali ya masikini. Kwa hiyo nenda katengeneza namna ambayo utaweza kuitoharisha mali yako ili iweze kurudi kwako. Naam.
Sasa na kuna watu huwa wanapata matatizo sana wanapokuwa wamepoteza vitu hivi. Unakuta watu wengine ndio sababu ya ugonjwa wao huanzia hapa. Na wakati mwingine labda hata vifo vinasababishwa kutokana na hiki. Maisha haya wanatakiwa kuishi licha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini wanatakiwa kufanya nini katika jamii ambayo inawazunguka, ambao wakati mwingine walikuwa wanaonekana kama vioo na watu walikuwa wanaongelea, na unavyojua kwa mfano kama mtu anapokuwa na mali huwa kuna kundi fulani, hata kama alizoeana na wakina khatibu, kile kijiwe ambacho alichokuwa anakutana nacho anahama, anapata marafiki wengine wapya.
Unaweza ukachukua hatua ya kwanza, labda ukaamua urudi kwenu, kijijini kwenu, ukakutana na rafiki zako udogoni. Lakini pia kuwaomba radhi masela kwa kuwadharau ni njia mojawapo pia ya kukiri makosa yako bwana. Naomba nimnisamee bwana, niliwaona si kitu, lakini mpanda ngazi hushuka, nimeshuka. Nipokeeni jamani, nataka kurudi kijiweni.
Kukaa na nyie tucheze draft. Ehe, hivyo. Lakini jingine waweza tu yani ukaamini kwamba kuna mengi sana amekuepusha. Yani wewe unatakiwa hapa ndio uwe very strong kichwani, very strong, ili usije ukawa ukapotea. Lakini kikubwa ni kwamba rudia marafiki zako wa zamani, warudie tu. Waombe radhi, tujishushe tu, warudie. Ulikuwa upokee simu zetu, basi tupokelee simu. Tupigie simu mmoja mmoja, tuombe radhi. Tuombe radhi tu. Wajua hakuna kitu anachopenda binadamu kama kuomba radhi. Radhi yani ni vitu watu wengi sana wanapenda. Kwa waombe hata kama itakuwa haijatoka moyoni kwao, wakisema hamna neno brother, tuko pamoja. Lakini wewe utakuwa umesha clear conscience yako na Mungu. Naam.
Madam, siku hizi tumalizie na hii hapa ya watu kutokufanya mazoezi. Tunaona kwamba kuna magonjwa mengi sana ambayo yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakigharimu maisha ya watu, wakati mwingine afya na mali pia. Tunatakiwa kuishije katika ulimwengu wa sasa ambao umejaa vitu tofauti tofauti ambavyo kwa kiasi kikubwa vingi vinasababisha maradhi haya?
Kufanya mazoezi kwa wingi, kutojishughulisha kwa mambo ambayo hayakuhusu, kulala kwa wakati, kuamka kwa wakati, kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kula vyakula ambavyo vimeshauriwa, na mara kwa mara kwenda kwa ajili ya vipimo mahospitalini, lakini kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi sana. Lakini kikubwa usiweke watu au vitu moyoni, usiweke. Hai, yani wala utakuja kugundua siku ukifa kwamba wala ilikuwa watu hata hawajali hivyo unavyohisi watu wanajali, watu hata hawajali hivyo. Tukikuzika tu jamaa, tukimaliza tunatafuta replacement. Kwa hiyo wala wewe sio mtu muhimu hii hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa kutaka kila mtu ataka kumuimpress, hapana.
Madam, hii mbinu ya kutokuweka vitu moyoni, wanawezaje? Watu wengi huwa wanaugua sana huo ugonjwa wa kuweka vitu moyoni, na hata kama akisema apuuze, basi utakuta tu yani hivi vitu vinaishi humo. Atumie mbinu gani mtu huyo ambaye kwa kiasi kikubwa hivi sasa anatufuatilia na anataka kujua kwamba ameshindwa muda mrefu sana, anataka kutoa hicho kitu, lakini kimo kimetulia zake hapo kimya.
Jiulize ile swali. Hata nikiwaza mpaka asubuhi nitabadilisha nini? Hivyo tu. Je, hichi kitu ninachokiwaza baada ya mwaka kitakuwa na faida gani kwangu? Baada ya miezi mitatu itakuwa na faida gani? Wiki ijayo kitakuwa na faida gani? Ukipata haya majibu wala hutowaza. Kila ukitaka kuwaza jambo linataka kukupanikisha moyoni mwako, jiulize, hata nikiwaza nitabadili nini? Alafu baada ya hapo utaona tu amani imekuja.
Inakuja tu.
Amani itakuja. Kwa sababu hata ukiwaza huwezi kubadili. Umepoteza hela leo, haya hulali unafikiria usiku kucha. Utaipata? Hapana. Nitaipataje? Nifanye kazi ziada ili hela iliyopotea niweze kuirudishia. Achana na kuweka mambo moyoni. Yaani ukiumwa ndipo utakapogundua ala ulikuwa unawaza tu bure. Watu wala hata hawana habari na wewe. Wao watu wananionaje? Wala watu hawakuoni. Kwanza ukiwa katika hizi harakati za maisha ukasema eti sijui wewe umeamua uolewe zako na mstaafu au mtu mzima, watakuwa kushangaa ni vijana. Lakini sisi watu wa umri ambao umekwenda tutasema mwenzetu yule kashajua kwamba eti sijui umeamua eti wewe unauza zako biashara fulani, wewe unaiona ndogo ndogo, lakini sisi tunatamani tungekuwa na confidence ya kuanza biashara ndogo kama yako. Kwa hiyo wewe wala usijali. Wanaojali kuhusu machaguo yako ya maisha ni watu wadogo. Lakini watu wazima wote tunakupongeza. Wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Hata kama mpata mstaafu, olewa zako, usiwe na neno. Tutoko kucheka ni Gen Z. Lakini sisi wote watu wa millennium wote tunasema jamani, hata mimi nikipata kakake hana neno.
Kakake mstaafu.
Yaani ni vitu tu ambavyo sisi wala hatuviwekei maanani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Fanya maisha yako.
Sawa sawa. Madam, ngoja nimalize na hii kwa siku hii ya leo. Kuna mtu mmoja nilikuwa napewa story yake jana jioni ya kwamba amekuwa na yeye walifanikiwa kuzaa na mkewe watoto wa tano.
Watoto watano, na bahati mbaya licha ya hivyo mkewe alikuwa anasemwa vibaya ukweni, lakini yule mwanaume alikuwa kama vile hataki mke wake asemwe. Lakini yale ambayo alikuwa anasemwa na familia kwa kiasi kikubwa yalikuwa na ukweli juu ya tabia za mke wake. Lakini baadaye ikabidi ahame katika mazingira ya nyumbani kwenda kukaa mbali na nyumbani kwao. Lakini yule mwanamke alikuwa bado ana tabia za usaliti na akawa anaendelea kufanya hivyo. Lakini mbaya zaidi, mwanamke huyo alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo hizi, anaenda anachukua mboga na kuja kuuza, anafanya zake hivyo, anaenda vijiji vingine. Lakini ikaja kubainika kwamba chimbuko la huyu kijana ni huko huyo mwanamke anapoenda kuchukua hizo bidhaa. Kwa hiyo kama ni chimbuko ni kule, wanamfahamu yule ni mke wa nani. Lakini inasemekana mwanamke huyo alikuwa ameolewa huko pia. Yaani akija huku ana mume, afu akienda kule ana mume.
Ameolewa. Jamani, Schwarzenegger huyo.
Anahudumia waume wawili kwa wakati mmoja. Lakini huyu mwanaume ilikuwa akiambiwa mke wako anafanya hivi hivi na hivi, alikuwa anamkania, anabisha, hakuna kilichotokea, anamwamini.
Alikuwa anamwamini.
Unaona? Sasa mpaka wazazi wa yule wakawa wanaona kama labda huyu mtu kuna kitu ambacho amefanyaje, amefanyiwa ambacho ni kibaya. Basi kibaya zaidi, yule mwanamke ikaja sasa ikawa inadhihirika. Wakati mwingine anamwacha hapo, anamwambia mimi naenda, kuna mtu anaenda kuonana naye usiku, naenda kuonana. Unaona? Lakini licha ya hivyo akaja akamwambia nipe talaka yangu. Mwanaume akawa hataki kutoa talaka. Lakini mwanamke akamwambia mimi naondoka na kuandikia mimi talaka. Akaondoka akaenda kuolewa ndoa sasa rasmi. Mtu huyo akawa ameweka hadharani sasa kwenye familia yake kwamba yule mimi nimeachana naye, kaenda kuolewa. Kaolewa huko, kapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito anarudi pale, anakuja kukaa na huyu mwanaume
Alisema nimekuacha. Wa?
aliyemwacha. Anakuja kukaa na yule mwanaume, anampokea, wanaendelea kuishi mpaka amekwenda kujifungua. Yule mwanamke yule ambaye anakwenda kujifungua, kwa bahati mbaya huyo mwanamke amefariki juzi. Unaona, kwa shida za uzazi.
Uzazi.
Damu ilipungua sana akawa amefariki, lakini mtoto yu hai. Sasa kuna mtu akawa ananiambia jana kwamba hebu muulize madam kwamba huyu ndugu yetu kuna shida kwenye ubongo au kweli kuna tatizo ama kuna tatizo la kisaikolojia. Huyu ndugu yetu alikuwa ametiliwa na huyu mwanamke, maana mpaka msiba yeye si alishakuwa kama DX tena. Kwenye msiba alikuwa mbele mbele sana mpaka wao wanaona aibu wao.
Alipenda sana. Ana shida za abandonment issues. Anapenda watu wasiowapenda. Yaani unajua ile abandonment issues. Unampenda mtu asiyokupenda. Huchoki kupenda. Unapenda bila kuchoka. Ni shida za afya ya akili.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wanapenda bila kuchoka. Madam, unatuachaje kwa siku unatuachaje kwa siku hii ya leo ili niweke kiporo hii?
Kupenda kwa bidii. Naombea kupenda kwa bidii kuepuke. Inshallah Mwenyezi Mungu awastiri. Msiwe mfano.
Amen. Shukrani sana msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki. Shukrani sana kwa Madam Leila kwa kuja na kutupa elimu kubwa kabisa katika siku hii ya leo. Unaweza kumfuatilia Madam Leila kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini vile vile vitu gani madam ambavyo unavifanya?
Kama hivyo nasaidia mambo ya ushauri nasaha. Nasaidia watu kujijenga kwa vizuri, mfano ya mentorship program. Nasaidia watu kupata waume wake sahihi kwa kuwafundisha wa dalili za hatari mapema waziepuke, kukimbia maana yake. Lakini pia kama mtu ameumizwa, moyo wake umepondwa pondwa, namsaidia apate amani na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, endelee na harakati zake za maisha. Kuwashauri wanafunzi namna ya kusoma vizuri, kufaulu mashuleni, kuwasaidia wazazi malezi sahihi kwa ajili ya watoto wao. Na hizo ndo shughuli zangu. Karibuni sana. Namba yangu ya simu 0757 64 37 46.
Itaje tena?
0757 64 37 46. Karibuni sana. Napatikana Dar es Salaam pia na Tanga.
Na tupo wazi.
Okay.
Na
Juma ngapi hadi juma ngapi?
Siku zote. Tegemea wewe tu appointment yako utaweka tarehe ngapi, siku gani. Siku yoyote tunaweza kukutana na wewe na kukusikiliza jambo lako. Karibuni sana.
Asante sana. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Huyu ni Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia. Bila shaka msikilizaji umeweza kupata mazuri kabisa kutoka kwake. Asante sana madam, lakini asante nyuma ya kamera alikuwa Saidi Abdallah mwana wa Chembe. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa 94.5 Radio Nuru FM Tanga, Tanzania. Asante na kwa heri. Inayofuata ni adhana, wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Asante na kwa heri.